Nitetee, naomba utetee roho za watu hapa Tanzania, hapa duniani na kesho akhera. Mwenyezi Mungu atakupokea kwa kazi unazojituma. Mungu akujalie.
Amina.
Nashukuru sana.
Naomba uniombee. Yaani zawadi yako kwangu ni kuniombea tu.
Mimi nitakuwa nakuombea kila siku iendayo kwa Mungu. Sitokusahau.
Nawashukuru na kuja maombi yenu.
Pole.
Nifo Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_Nitetee tu au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, leo ni siku nyingine, tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri, lakini tunasikitika kumpoteza mpendwa wetu Mariam Isa Pozwe ambaye tulimchukua Tabora Kaliua, na tumeweza kukaa naye, aliweza kuhudumiwa hospitali, madaktari bingwa waliweza kumhudumia, lakini pia tulifanya vipimo vyote vikubwa na aligundulika alikuwa na saratani ya uti wa mgongo ambayo ilikuwa imesambaa kwa kiasi kikubwa na ilikuwa inasambaa kwa kasi kubwa, kwa sababu alikuwa na uvimbe mkubwa sana ambao ulikuwa ni sentimita 27 kwa 24. Lakini pia iligundulika figo zake zote mbili zilikuwa zimefeli na alikuwa na tatizo kwenye moyo. Kwa hiyo alikuwa na maradhi makubwa ambayo madaktari walisema hawezi kupona tena, na walituambia kwamba huyu ni mtu ambaye anatakiwa kupewa furaha tu kwa sababu hali yake sio nzuri. Kwa hiyo tulikuwa tumejitahidi kuendelea kumpa furaha na pia walituambia kama ikiwezekana tunaweza tukamtoa hospitali tukakaa naye nyumbani. Na Mariam kila wakati alikuwa ananiambia, mama mdogo, nipeleke nyumbani, nitoke huku tena nyumbani. Kwa hiyo tulikuwa tumeshaandaa sehemu ya kumweka yeye na mama yake kwa kipindi ambacho tungekuwa naye, kwa sababu daktari alisema kwamba asirudi huku kijijini, atakufa kwa mateso, anatakiwa kuwa karibu na daktari. Kwa hiyo baada ya kumaliza kuandaa pa kumweka, siku ambayo tulikuwa tumeambiwa kumtoa hospitali ambayo ilikuwa ni siku ya jana jioni, nilipoenda hospitali mchana alikuwa ameanza kulalamika sana, basi tuondoke, tuondoke, mama mwite mama mdogo tuondoke. Kwa hiyo mimi nilitoka nikaenda hospitali. Nilipofika nikamkuta Mariam, lakini akawa amebadilika ghafla, akawa amevimba sana uso, lakini pia akawa amepoteza kuona, akawa anasema haoni. Sasa nikamuuliza daktari, huyu tunaweza kumtoa hospitali kweli? Akasema hapana. Lakini baada ya masaa machache Mariam aliendelea kulalamika, nitoeni huku kuna hewa mbaya, nitoeni. Tuliendelea kumhudumia, nishike hapa, mama mdogo niunue hapa, shika hapa miguuni, shika huku. Katika ile kumbeba anavyolalamika, Mungu akawa amemchukua. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Na Mariamu alikuwa na vidonda vikubwa sana. Hivyo baada ya kupoteza uhai wake tumeweza kukutana na jopo la Nitetee na Tukaona tuanze safari usiku na sasa tuko njiani, tuko karibia kufika. Basi naomba uendelee kuungana nasi, japo tumepata kiajali kidogo, tumegongana magari. Gari zetu zimefanyaje Juma?
Hizi zimegongana ni kwamba dereva ameshindwa kulikabili gari lake baada ya kushtukia amemsogelea mwenzake ambaye alikuwa mbele, kwa hiyo akamkwangua kwa nyuma. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba ni ajali, ndio ni ajali kwa sababu ambayo tunasema imekuwa nje ya uwezo wa dereva. Yes, lakini ni ya kawaida, si ya kutisha, na kwa sababu yote ni mali zetu, basi ni hasara kwetu zote. Kwa bahati nzuri hatujakwangua gari ya mtu mwingine.
Oh, asante sana, lakini tumeongozana na dada ambaye alikuwa ni rafiki wa Mariam. Tuko na Shaksi, tuko na Seba, tuko na Judy na Mangi na dereva wetu wa gari ambayo imegongwa. Dada karibu, hebu tuambie umeguswa vipi na msiba wa Mariam mama?
Asante mami. Kwa kweli msiba Mariam umenigusa kwa sababu pale mtu unapotaka kufanya kitu alafu mtu anaondoka, kiukweli inaumiza. Nimeumia sana, nimehuzunika sana, lakini kazi ya Mungu haina makosa. Tunapaswa kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe.
Wapendwa wa Tanzania, kwanza tunawashukuru kwa kuendelea kushirikiana nasi na kutuunga mkono kwa kila ambacho tunachokifanya Nitetee Foundation. Tunasikitika kwa kuondokewa na mpendwa wetu Mariam ambaye mmekuwa ameona juhudi ambazo tumezifanya kama Nitetee tukiongozwa na mama yetu mkurugenzi wetu Dr. Flora. Basi lakini nasema kwamba Mungu hana makosa, kwa na sisi tunalipokea. Na pia tumepata ajali ambayo kimsingi ni ajali ambayo naweza kusema kwamba ina makusudi yake labda. Kiukweli ilikuwa ni ajali mbaya, lakini tunamshukuru Mungu. Ni gari zetu za Nitetee za kila siku ambazo zinasaidia wagonjwa wetu, zinatusaidia Nitetee. Sasa tunasikitika kwamba sijui tutapata wapi tena gari za kuendelea kuwa tunasaidia Nitetee. Basi mimi naamini Watanzania mtatupa mkono katika hili, tupate hata visenti senti tuweze kutengeneza gari zetu. Kazi za jamii ziendelee, zafanyaje? Sisi ni wa kwenu, tunaomba tafadhali mzidi kutuunga mkono wa Tanzania. Asanteni sana.
Mwenyezi Mungu mpokee mja wako mama. Ya Rabbil Alamin, Mungu wangu.
Mwache, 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 mwache tu alie itoke. Mwacheni tu alie mpaka itoke. Mwache alie hiyo itoke kabisa. Asalamu alaikum kina mama. Poleni sana na msiba. Asante, tushapoa. Mtazamaji wa makala yetu, niko na wafiwa. Mariamu ameuma wengi, watu wameumia sana. Tumefika salama nyumbani kwa Mariam na ameshachukuliwa, amepelekwa kwenye nyumba yake ya kupumzika ya milele. Na hapa tumebaki na kina mama pamoja na mzazi wa Mariam. Ninatamani kidogo tuongee naye aweze kuwashukuru wote ambao tumemsaidia mpaka leo mtoto wake ameweza kurudishwa nyumbani. Tulimtoa hapa tukampeleka hospitali na akapata msaada kiasi ambacho kiliweza kufanyika. Na tulipofika Mariamu alionekana alicheleweshwa kwa sababu tayari ugonjwa ulikuwa umeshasambaa kwa kiasi kikubwa, na ugonjwa wake ulikuwa ni saratani ambayo ilianzia kwenye uvimbe aliokuwa nao mgongoni, ambao ulikuwa umeenda mpaka kwenye moyo, mpaka kwenye mapafu. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu Mariam kuweza kupona. Na daktari alituambia Mariam anahitaji kupewa furaha, na tulikuwa tumetegemea kabisa kwamba Mariam angetoka hospitali tungerudi naye nyumbani, na tulikuwa tumeshamwandalia sehemu ambayo angekaa kwa sababu alikuwa anatakiwa kuwa karibu na madaktari. Kwa hiyo niko na mama yake, tumeweza kuondoka naye kutoka Mwanza, japokuwa pia njiani tumepata shida kidogo. Yani gari zetu mbili zimegongana. Yani gari ya nyuma imegonga gari ya mbele. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu hakuna aliyeumia na tumefika salama. Hivyo vingine tunajua tu ni chuma vitatengenezwa, lakini alhamdulillah tuko wazima. Mama Mariam, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Pole sana na msiba wa Mariam. Lakini kabla hujaanza kuongea na wanaokutizama, hujawashukuru, napenda dadangu kukupongeza.
Asante sana.
Yaani wewe ni mwanamke wa shoka. Kwa kweli umefanya kazi ngumu sana ambayo sio kila mama anaweza. Kwa kweli umefanya kazi ngumu na umeweza kumhudumia mtoto wako mpaka tone la mwisho. Mariam alikuwa ni Kali kama pilipili, na hii ilikuwa ni kutokana na maumivu alikuwa anayapata.
Ndiyo.
Kwa hiyo ninakushukuru sana dada, na Mungu akubariki, lakini pia ujipe moyo kipindi hiki kigumu. Pole sana dada.
Asante sana.
Wapo watu ambao tulisaidiana nao. Mimi kama unavyojua, mimi ninaomba kupitia mikono yangu nasaidia yule ambaye anahitaji msaada. Kwa hiyo sio mimi ninayetoa hela mfukoni kwangu. Hata ninapokuwa na wewe napokea simu, unasikia ninavyoomba. Kwa hiyo watu wamejitolea kumsaidia Mariam mpaka pale Mungu alipompumzisha. Sio na kipi angalau kidogo tu cha kuongea nao.
Asante sana. Auzubillahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wapendwa wasikilizaji, mnavyoniangalia mimi ni mama mfiwa, lakini nawashukuru sana, niseme nawashukuru wote mliotoa hela ya kumtibia mwanangu, lakini ilikuwa sio riziki. Nawashukuru wote walioguswa wote na ili janga. Nawashukuru pia wote wakina mama, wakina baba waliofika hapa kwangu nyumbani. Yaani nawashukuru nchi za nje, Tanzania, Wakristo, Waislamu kwa huu mwezi mtukufu. Kwa kweli nawashukuru, sina cha kuwalipa, lakini nawaombea kwa Mungu.
Asante sana Mama Mariam. Na wewe unafanya kazi gani?
Mimi ni mkulima.
Ni mkulima. Ninatamani kwa sababu mimi nitaondoka kwenda Mwanza. Tumejitahidi, tumeweza kufanya tulichofanya. Nikifika Mwanza pia tutaangalia tukutumie kama ni chakula kidogo. Tumekununulia godoro hizo pia. Lakini natamani wanaokutizama waweze kukutumia angalau rambirambi ya chochote utakachokipata kitaongeza kwenye kile ambacho mimi nitakuachia uweze kufanya biashara, uwalee watoto wako, kwa sababu uliniambia pia una mtoto ambaye anasoma. Wanaosoma wako wangapi?
Wako watano.
Watano wanasoma. Basi angalau jamani kidogo tu naomba mumtumie kupitia namba zake za mkononi, ili mimi niweze kuendelea na wagonjwa wengine, kwa sababu na wagonjwa bado wengi wananitegemea kuwasaidia. Kama mnavyojua Zuberi bado hajapata hela ya operation, lakini pia Zuberi wa Arusha na yeye pia bado anahitaji msaada wetu mkubwa sana. Kwa hiyo ninatamani awaambie namba zake, mumtumie chochote kidogo ambacho mnaweza mkapata. Hebu unakumbuka namba zako kichwani?
Hapana.
Basi mtazamaji unayetufuatilia, unajua mfiwa na ni mama ambaye pia hayuko na mume wake, na mume wake pia ana shida kidogo. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tumsaidie, tumchangie rambirambi yoyote ambayo unaweza ukamchangia shilingi 2000, 3000, 10,000 ili aweze kuwalea watoto wake, lakini pia ikiwezekana aweze kufanya angalau biashara kidogo. Namba ni 0759 72 92 71. Jina linakuja nani?
Shida Isa Njenge.
Jina linakuja Shida Isa Njenge. Basi hatuna la ziada, tunasema Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Duniani hapa sio kwetu. Mateso aliyokuwa anayapata Mariam, kuna siku nilimwambia Mungu, kwa nini usimpunguzie huyu mtoto mateso? Kama unamchukua naomba umchukue kuliko anavyoteseka. Kweli kama nilikufuru Mungu atanisamehe, lakini Mariam alikuwa anateseka sana sana sana. Alikuwa anatamani kila siku anasema ni bora nikafa nikaondokana na haya mateso. Kwa hiyo naomba tumuombee sana. Najua kuna Waislamu, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, mmefunga, naombeni tumuombee Mariam aweze kufika mikononi kwa Mungu salama. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naomba niambie majina yako na we ni nani kwa hapa kwenye huu msiba? Ni jirani, ni ndugu au ni rafiki?
Mimi naitwa Zena Abduli Kihavuye, ni mzaliwa wa Kigoma vijijini. Hapa katika huu msiba, mama wa Mariam ni rafiki na ni ndugu katika imani ya dini.
Poleni sana na msiba mami.
Asante, poleni na nyie.
Mariam ulikuwa ukimwona kabla hajaugua akiwa bado anasoma.
Ndiyo.
Alikuwaje? Natamani kujua Mariam alikuwaje kwa sababu nimekuja kumwona mimi akiwa ameshaugua, amevimba miguu, amevimba uso, amevimba tumbo, ameshaanza kuteseka sana.
Mariam ni binti ambaye alikuwa ni mpole sana. Alikuwa huwezi ukamkosoa kwa chochote akakasirika. Alikuwa ni mcheka na watu, mdogo kwa mkubwa, wazee na vijana.
Poleni sana mami.
Asante.
Pia na wewe mdogo wangu nakushukuru sana kwa kazi uliyonifanyia. Nakushukuru sana sana sana. Sina cha kukulipa. Nitetee, naomba utetee roho za watu hapa Tanzania, hapa duniani na kesho akhera. Mwenyezi Mungu atakupokea kwa kazi unazojituma. Mungu akujalie. Nashukuru sana.
Naomba uniombee. Yaani zawadi yako kwangu ni kuniombea tu.
Mimi nitakuwa nakuombea kila siku iendayo kwa Mungu. Sitokusahau. Mungu wangu. Flora, pole mwanangu, pole mdogo wangu Flora. Pole na ndugu zangu wote mnanisaidia ya Rabbi. Pole Flora.
Pole sana dadangu. Niko na mdogo wake marehemu ambaye wewe unaitwa nani?
Amina.
Amina, pole.
Asante.
Wewe unasoma?
Ndio.
Unasoma kidato cha ngapi?
Nasoma la sita.
Ah, bado ni mdogo. Unasoma darasa la 6. Una miaka mingapi?
13.
Oh, pole sana eh.
Asante.
Ah, unasoma shule gani?
Shule ya msingi Ushokola.
Ni changamoto gani ambazo mnapitia hapa nyumbani wewe na mama na ndugu zako?
Changamoto mbalimbali.
Kama ipi?
Kumuuguza dada.
Changamoto mliokuwa nayo ni ya kumuuguza dada. Mahitaji mengine kama vifaa vya shule, huduma za hapa nyumbani, changamoto gani ipi nyingine mnayopitia ambayo unaona mama inamzidi?
Labda kutulisha.
Na shule.
Shule anajitahidi.
Unawaambia nini waliomsaidia Mariam mpaka leo tumeweza kumleta nyumbani?
Nawashukuru na kuja kuombea dua.
Pole. Mtazamaji wetu, niko na mmoja ya walimu ambaye ni mwalimu wa marehemu alikuwa. Wameupokea msiba kwa masikitiko makubwa. Dada, poleni sana na msiba.
Asante, kazi ya Mungu.
Wewe ni moja kati ya walimu ambao Mariam alikuwa akisoma.
Ndio.
Hebu nikuulize, Mariam alikuwa na maendeleo gani shuleni kabla hajaugua?
Kwa kweli Mariam alikuwa anajitahidi.
Unaweza kuongea kwa sauti kidogo?
Mariam alikuwa anajitahidi kwa mahudhurio pia, hata maendeleo yake darasani yalikuwa sio mabaya. Alikuwa sio mabaya. Yaani katika miongoni mwa wanafunzi ambao walikuwa hajiwezi hakuwemo. Mariam alikuwa anajiweza.
Na Mariam alivyoanza kuugua, alianzaje wakati yuko shule?
Alianza kulalamika miguu. Alikuwa analalamika mara kwa mara, miguu inaniuma, anaomba ruhusa, anapumzika, akipata nafuu anarudi. Hivyo hivyo ameendelea hivyo kwa muda, ndio ikawa imeshindikana kabisa.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Mwalimu Josephina Sizia.
Na ni shule gani Mariam alikuwa anasoma?
Alikuwa anasoma Ushokola Sekondari.
Ushokola Sekondari, kidato cha ngapi alishia?
Ina maana mwaka jana ndio alitakiwa amalize kidato cha 4.
Kwa hiyo hakuweza kufanya mtihani.
Hakufanya mtihani kwa sababu mwaka mzima alikuwa anaumwa.
Nyie kama walimu mmepokeaje taarifa za msiba wa Mariam?
Kwa kweli tumezipokea kwa masikitiko makubwa, maana tulikuwa tunajitahidi pia, hata mkuu wa shule alijitahidi kufanya kwamba Mariam amalize kidato cha 4, na alikuwa ameshamwombea, na mwaka huu alikuwa anatarajiwa kufanya tena mtihani wa kidato cha 4 kama angepata nafuu.
Kwa hiyo mlikuwa mmeshamwandalia kama angeweza kupata nafuu angeweza kufanya mtihani mwaka huu.
Angefanya mtihani mwaka huu.
Poleni sana, poleni wanafunzi ambao mlikuwa mkisoma na marehemu, poleni familia, poleni marafiki wote ambao pia Mariam tuliwatengeneza marafiki wengi kupitia mitandao ya kijamii, kupitia kwenye media zetu, lakini wote ninapenda niseme poleni sana. Lakini tuna dada mmoja ambaye yeye ndo alitukutanisha na familia hii. Nitatamani kuongea naye angalau kidogo kumpa pole na amepokeaje msiba wa Mariam. Huyu ni dada ambaye tulimfahamu Mariam kupitia yeye baada ya mama yake kumuomba dada huyu kuja kumpiga picha ili aweze kuzunguka akiomba msaada. Kwa hiyo alipokuja kumpiga picha, nadhani kama haujaona kipindi cha nyuma, tuliongea naye siku ambayo tulikuja kumchukua Mariam, akasema amekuwa akiona kazi tunazozifanya na hivyo ndio alivyoweza kututumia picha ili tuweze pia kumsaidia Mariam. My dear, pole sana.
Asante, pole na wewe.
Hebu tukumbushe majina yako.
Jennifer Crispo.
Jennifer, pole sana. Jana nimeongea na wewe kwenye simu, ukawa huwezi kuongea, ukawa unalia sana. Umepokeaje msiba wa Mariam?
Kwa kweli nimeumia sana. Kwa sababu nilitegemea atakuwa hospitali labda atarudi amepona, lakini kusikia taarifa kama zile niliumia sana.
Lakini wewe uliona alivyokuwa anateseka kabla hata tujamchukua. Wewe ulikuwa unaonaje?
Yaani aliteseka ndio, lakini nilikuwa namwangalia, lakini nilikuwa simkati tamaa. Nilikuwa naamini tu akienda hospitali labda atapona. Na ndio maana nikawa nampambania kama vile kabla wakati nimemuunganisha na kwenu, nasubiri majibu huku, nasubiri majibu huku. Tulikuwa tumeshaanza mkakati wa kumfungulia bima, lakini mlivyowahi nyie ikabidi aende akatibiwe.
Poleni sana, lakini pia hongera kwa moyo wako na usiishie hapa. Unatakiwa uanze kujifunza, hii ni kazi ya jamii. Usiishie kwa Mariam peke yake, na wengine na wengine ambao ukiona wana shida. Kuna mimi, kuna Manka ambaye ni Lulu Nation, kuna katibu wa jamii, kuna Joyce Kiria, kuna Hoistem, kuna Munalavu, wako wengi, yani wako wengi ambao tunafanya hizi kazi.
Ni kweli. Nafahamu.
Kwa hiyo unamshirikisha mtu yoyote, na sio lazima aje hapa. Hata akiwa kule alipo ana uwezo wa kumsaidia wagonjwa, akiwa kule na mgonjwa akapata huduma, kama ambavyo nimemsaidia Zuberi akiwa Arusha, kama ambavyo nimemsaidia Zuberi mwingine akiwa Dar es Salaam. Kwa hiyo ninakupongeza sana na uendelee kufanya kazi yako ya jamii. Una lipi la kuongea juu ya watu ambao wanakaa na wagonjwa kwa muda mrefu ndani, wanapokosa hela au wanapokosa uwezo wa kuwapeleka hospitali, wanakaa nao ndani mpaka wagonjwa wanafikia kiwango kibaya kama ambavyo Mariam alifikia?
Wasiwaweke ndani wagonjwa. Wajaribu kuwashirikisha watu, maana huwezi jua mtu anaweza kawa na msaada gani. Hivyo kwa kuweka mgonjwa ndani, kwa mfano kama Mariam hali aliyokuwa akafikia, alikuwa akafikia hali mbaya. Mamake alikuwa akashakata tamaa, akamweka tu ndani. Ukiongea, ukija kumuona Mariam, Mariam mwenyewe anakuambia dada, mimi nasubiri kufa tu. Lakini mimi namwambia mdogo wangu usikate tamaa, utapona. Ndio hivyo nikajaribu kumpambania nilivyoweza, lakini Mungu ndo kapenda iwe hivyo.
Pole sana. Basi mtazamaji wa makala yetu ambayo umekuwa ukitufuatilia, hapa tuko nyumbani kwa Mariam na hii ndio nyumba yao. Na kama nilivyokuambia, namba za mama yake unaziona kwenye simu yako, kwenye kompyuta yako, kwenye TV yako. Naomba umchangie chochote kidogo ili aweze kuendelea kuwalea ndugu zake na Mariam ambao wamebaki. Lakini pia niongezee alichosema Jennifer kwamba unapokuwa na mgonjwa, ukiona umeshindwa kabisa, toka, nenda katafute, nenda kwa mkuu wako wa wilaya, nenda kwa kiongozi wa mtaa, nenda kwa mtu yoyote ambaye ana uwezo wa kukupigania au kukuongelea, kukutambulisha ili uweze kumhudumia mgonjwa wako ambaye anaumwa. Sina la ziada, kama kutakuwa na lingine tutaendelea kuwaletea.
Tukiwa bado tuko Tabora na tutaanza safari siku ya leo baada ya waliokwenda makaburini kurudi.
Habari zenu tena wapendwa wetu wa Nitetee Foundation. Masikitiko yetu mpaka sasa tunaendelea kuomboleza kifo cha mdogo wetu, binti yetu Mariam, ambaye kimsingi tumepambana kwa nguvu zetu zote kama wananitetee. Wengi mmeona tulivyokuwa tukipambana chini ya mkurugenzi wetu Dr. Flora. Amepambana kwa kweli, alikuwa halali kwa ajili ya huyu mtoto. Alikuwa analala hospitali, anahangaika, anaomba uwezekano wa kuweza kuona tunaokoa maisha ya binti yetu Mariam, lakini imeshindikana. Tunashukuru tumeanza safari, tumefika kwa kina Mariam na Mungu ameweza kujalia binti wetu ameenda kupumzishwa katika nyumba yake ya milele. Zaidi tuzidi kumwombea aweze kulala mahali peponi pema, lakini tukiamini na sisi ni njia hiyo hiyo. Kwa hiyo tuzidi kuomba na kuombea wengine ambao wanahitaji, bila kusahau kuwasaidia wale ambao pia wanahitaji kama Mariam. Tunaona jinsi ambavyo tuna wagonjwa wengi, tuna watu wengi wanaotufikia, lakini tunawashukuru sana sababu tumekuwa tunafanikisha hili kwa sababu ya lile ambalo mmekuwa mkilisupport na mkitupa ushirikiano wenu. Zaidi mimi sina la ziada, nizidi kumpa hongera na pole mkurugenzi wa Nitetee Dr. Flora, ambaye kwa kweli amekuwa akitupa moyo pia sisi wafanyakazi wake katika kupambana naye, kwa sababu yeye ndio nguzo yetu. Tunapoona anapambana ni sisi huwa hatuna budi kuwa nyuma yake. Wito wangu kwenu wa Tanzania ni kwamba kazi tunayofanya sisi tuko kama daraja, hatuna uwezo. Bila nyie hatuwezi tukafanya chochote. Bila nyie Dr. Flora hawezi kufanya chochote. Bila nyie Nitetee nzima haiwezi kufanya chochote. Kwa hiyo kwa kweli mmekuwa baraka kwetu. Kwa hiyo tunaomba msichoke kutuunga mkono, msichoke kuunga mkono juhudi zetu katika kusaidia jamii hii ya Watanzania. Naitwa Shaks Leonidas, ni manager wa Nitetee Foundation. Tunawapenda sana na tunawashukuru sana kwa ushirikiano wenu.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.